Mambo ni vipi? Bana, naona mambo yanazidi kuwa mengi alafu muda mchache, kwa sababu kila kukicha ama kila dakika kunakuwa na jipya ambalo limeteremshwa au jipya ambalo limetufikia kwa namna moja au nyingine. Nikukaribisha basi, na kubwa kuliko makubwa zaidi ni kuhusiana na story kubwa ambayo inatrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Yuda Iskarioti. Yaani Yuda hapa anayemzungumzia ni nani? Ni Esma Khan ama Mama Tahia ama Mama Taraji, mke official wa Petit Mani wa Kwache. Iko hivi, kama unavyofahamu kwamba sasa hivi Diamond anadate na Tanasha. Sasa mawifi wote inabidi sasa na wao wawe wanasapotiana na Tanasha, lakini imekuwa ni tofauti kidogo mpaka watu wanahisi huenda kuna vitu ambavyo vinaendelea kati ya Tanasha pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Na unapozungumzia familia ya Diamond ni kwamba unamuunganisha hapo na huyu Esma, kina Queen Darling, Mama Diamond, wakina nani, wakina Juma Lokole na vitu vingine kama hivyo. Sasa bana, hili jina watu wengi walikuwa wanapenda sana kumuita Esma Yuda, na hisi sasa huu Yuda ndo unazidi kudhihirika dhihirika. Unajua ni nini? Iko hivi, katika ukurasa wake wa Instagram, huyu Yuda ama Esma amemposti Hamisa Mobetto, kitu ambacho watu wengi kimewapa ile joto. Unajua mpaka kuna mwingine akakomment akasema jamani, da joto, yani joto, na vile watu wamepata kufikiri sana kwamba imekuwaje, haya mambo yametokea wapi, mbona hatujazoea, mbona namna gani, vipi? Yaani unajua unajiuliza maswali wewe mwenyewe alafu unajijibu mwenyewe, lakini wakati mwingine haupati jibu kutokana na kwamba sio kawaida ya huyu Esma kumposti Mobetto kwa kipindi hiki, labda kipindi kile ambapo Mobetto alipokuwa na mahusiano na Diamond, japokuwa kulikuwa na uficho uficho, haikuwa official, lakini tulikuwa tunaona mapicha kwamba huku Esma anapiga picha na nanilia na Hamisa Mobetto anaposti mara sijui nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi kumposti Hamisa alafu huku tunayemjua huyu kaka yake Diamond yuko kwenye mahusiano na Tanasha ni kitu kwa kweli hata mimi mwenyewe sijakielewa vizuri. Iko hivi sasa, kaposti pale picha ya muonekano fulani hivi wa Hamisa akiwa amazing, akiwa amependeza na tisha na kudamshi. Then kwenye caption na huyu Esma akaandika Mobetto, then akaweka na vile vi-emoji vya design fulani hivi kama vile vya pambe au vile kama vya kuchamba fulani vya mwenyewe unavijua vile vi-emoji vya kuweka vidole juu. Lakini kuna nyingine akaposti then akaandika M, alafu akaandika vinukta nukta nukta, unajua, na vitu vingine kama hivyo. Sasa watu kwenye comment ndo wakawa wanajimaliza wenyewe, wana comment vile ambavyo sasa ni kama wameambiwa wamalizie ile sentence vile ilivyoandikwa ile M. Sasa watu wakawa wanasema hapa ina maana kamaanisha Mobetto, au EM kamaanisha mke wa kaka, ama EM kamaanisha kwamba amedamshi. Lakini mbona yani haiji, kila mtu anafikiria lake, kila mtu anatafuta, anajitahidi kutafuta tafsiri, anajitahidi kutafuta maana halisi ya Esma kumposti Hamisa kwenye Instagram page yake. Na ni muda sasa, kwa sababu hata mtoto wa Hamisa mwenyewe tu kwenye page za hawa hapostiwi, japokuwa ni mtoto wa kaka yao, lakini hapostiwi hata ikiwa birthday, hata kama ikiwa chochote hawamsupport. Sasa watu kwenye upande wa comment wamemiminika, sio poa, yani sio poa. Kama huyo hapa anasema kacheka, alafu kaandika mazito. Lakini Juma Lokole akasema kwamba hajapendeza kwa kweli, alafu ile watu wakaanza kucomment pale, lakini huyu anasema wifi yetu kipenzi, yani kamuita wifi. Huyu mwingine anasema ehe, mtu na wifi yake. Huyu anasema hivi macho yangu au nimefurahi walai, wapende wote wala usijali maneno ya watu. Ila bado yani haamini naye kile ambacho kimetokea. Huyu anasema safi sana, nimeipenda. Huyu mwingine anashangaa na kusema what? Yaani design fulani hivi haelewi kinachoendelea. Huyu anasema mazito hii familia, Mungu aitetee. Mwingine anasema makubwa haya, siamini jamani, nini kimetokea? Mwingine anasema ya leo kali. Lakini mwingine anasema Tanasha anaanza kupigwa matukio. Yaani kutokana na hili ina maana Tanasha ajiandae. Lakini unajua kiuhalisia iko hivi, kama mtu kashaanza kufanya hivyo alafu ni nani, ni wifi mkubwa, vile ambavyo alikuwa anamsupport Tanasha, alikuwa naye karibu, alafu sasa hivi kashaanza kumposti posti huyu nani huyu Huyu Hamisa Mobetto, ina maana ni design fulani hivi kama Hamisa yani I mean not Hamisa, huyu Tanasha akae vizuri kwamba huenda kuna kubwa zaidi linaloweza kutokea kati ya Diamond pamoja na Hamisa, au ni vipi vipi, kwa sababu sio kitu cha kawaida. Ndio maana wanasema Tanasha anaanza kupigwa matukio, lakini wakasema mke, then akaweka vimoji vya kucheka. Huyu anasema mashallah Esma Platnumz, ala kuzidishie na roho hiyo. Huyu mwingine anasema umesikia amenunua nyumba, ndio nyinyi mahasidi, Mungu awashinde. Akawatukana pale nyoko na vitu vingine kama hivyo. Sasa na vile unavyojua kwamba I mean Hamisa amenunua mjengo wake, sasa hivi hategemei chochote kutoka kwa familia ya Diamond au hategemei kodi kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kipindi kile alikuwa analipiwa ule mjengo aliokuwa anaishi pale, alikuwa nikakodishiwa ama kapangishiwa na Diamond, ambapo kila mwaka kila mwezi wa 12 ilikuwa alipe kodi ya milioni 12, ambapo kila mwezi na maana pango lake ni milioni moja moja. Sasa huyu anasema kwamba umesikia amenunua nyumba, kwa vile baada ya Hamisa kununua nyumba, huyu ndo katumia kigezo hizo ya kusema kwamba umesikia kanunua nyumba ndo unaje, yani ndo nyinyi maasidi na vitu vingine kama hivi. Huyu anasema Esma mzungu wa roho, namuona Wifizo. Huyu anasema dunia ina joto hii jamani. Huyu anasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi, achelewi wala hawahi. Huyu anasema pale Yuda anapokuwa kazini, Tanasha kazi anayo. Unajua watu wengi wanapenda sana kumuita Yuda, I mean, anapenda sana kumuita Yuda Esma kwa sababu gani? Unajua kipindi kile hata I mean, hata huyu Wema alipokuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, huyu wifi ama huyu Esma alikuwa na mapenzi sana na Wema Sepetu kama wifi, lakini yani walikuwa wanapiga mapicha, walikuwa wanafanya kila kitu, walikuwa wanafanya pamoja, lakini ikatokea kipindi wakati huo huo I mean Diamond anadate na Wema, huku zikafikika story kwamba Diamond anadate na Penny, yule Penny yule. Sasa ndo vile tena yani huyu Yuda ama ule usaliti ukahamia kwa nani? Ina maana ule urafiki ukahamia kwa Penny tena. Ukahamia kwa Penny na sio kwa Wema Sepetu tena. Kwa hiyo urafiki ule uwifi tena kwa Wema haukuwepo, ukahamia kwa Penny. Ikaja vile vile huku walikuwa wanapiga mapicha mengi na Zari the Boss Lady, kipindi kile Zari ana date na nani, na Diamond Platnumz, wakawa wanapiga picha mawifi, wifi umeshibana, wanapendana na vitu vingi vikawa inaendelea. At the same time huku kwa upande mwingine I mean, akawa anamsaliti Zari huyu Esma akawa anapiga mapicha na Hamisa. Unakumbuka kipindi kile huku Zari yuko na Diamond, huku Diamond anamchiti Zari kwa Hamisa, lakini mtu alikuwa hawezi kujua kwa haraka. Sasa vile ambavyo I mean, huyu Esma alivyokuwa anaposti picha zake yeye pamoja na nanilia na Hamisa, watu wakawa wanasema mbona huku hivi na huku hivi. Kwa vitu kama hivyo vikawa vinaendelea, na ndio maana watu wakawa wanamuita huyu nani, huyu Yuda. Haikutosha, sasa hivi Tanasha yuko na Diamond, at the same time huyu naye ameanza figisu figisu, kaanza kuturushia tena, kaanza tena kutupostia picha za Hamisa. Jamani, haya mambo yanakuwaje? Na ndio maana bado anaendelea kuitwa Yuda. Ndio maana pakasema pale Yuda anapokuwa kazini, Tanasha kazi anayo. Uhu, huyu mwingine anasema hii ndio ile kama huwezi shindana naye bora ujiunge naye. Sasa nimeipenda. Yaani kama vile kama huwezi kushindana na mtu, yani kabisa unaona kabisa huyu hapana, mziki wake ni mnene, siwezi nikashindana naye kwa lolote. Basi jiunge naye tu, hauna namna, inabidi tu kama ulikuwa unamchukia we mpende tu. Ndio kitu alichomaanisha. Na maana kipindi kile walikuwa hawana maelewano mazuri, ule urafiki haukuwepo. Sasa kaona bana, hii namba hii ni ngumu. Hii namba siwezi nikaingia hivi hivi. Kwa bora tu nijiunge naye. Ndo kama hivi sasa ushoga na vitu vingine kama hivi, ndo maana akamposti. Huyu ni mtazamo wake. Huyu anasema nimeshtuka Esma, ila sawa wewe na Hamisa dam dam, basi maisha yanawatenganisha. Yaani basi tu, ila maisha yanawatenganisha. Huyu anasema mama, siamini ninachokiona. Huyu anasema mabwaku, yaani kaumeendaje huko au mjengo umerudisha heshima. Unasema amkeni amkeni. Iko hivyo jamani, comment nyingi, lakini watu wengi sana wanastaajabu, yaani wanastaajabu kwa sababu ni kitu ambacho yaani ukikiona inabidi kwanza uvute pumzi alafu useme Esma jamani, Esma, yamekuwaje haya mambo? Sasa watu wanajiuliza huenda kuna chuki ambayo inaendelea kati ya Hamisa, I mean kati ya huyu Esma pamoja na kina Tanasha, na hii I mean watu wanaithibitisha kutokana na kwamba ni wiki sasa tangu Tanasha Donna arelease ule wimbo wake ama wimbo wake wa Lavi ambao ameshirikiana na Mbosso, lakini hii familia, yani aliyemsupport ni kipenzi chake tu Diamond Platnumz, lakini Esma, Mama Diamond, Queen Darling, si nani si nani hawajamsupport wala kuposti huo wimbo. Sasa watu wakawa wanasema ni namna gani, vipi, mbona mtoto mnamposti, mbona 40 mlikuwa mnaposti, mbona sasa hivi kazi za mwenzenu hamziposti? Je, kuna nini? Kwa ni kama kuna kitu hivi nyuma ya pazia, alafu ukiunganisha haya matukio kwamba bidada ameanza kumposti Hamisa au ndo vile tena kwa kuwa ni mzazi mwenza wa kaka yake. Lakini mbona hayo mapenzi zamani hatukuyaona? Unajua bwana, mtu yaani unajiuliza mwenyewe afu unajijibu mwenyewe. By the way, sijui ni kitu gani ambacho kimemsukuma Amini Esma kufanya hivyo. Huenda we mwenzangu ukawa na jibu sahihi, mimi sielewi lolote, nabaki kuona tu mapicha picha. Basi utadropisha kwa comment yako, utatoa maoni yako kwamba wewe unahisi ni kipi ambacho kinaendelea. Je, ana promote kazi yake hiyo ya vitenge ama ni vipi? Kwa sababu ukiangalia vizuri kwenye page hata nani mwingine amepostiwa hapo. Nani Jokate amepostiwa, Wema Sepetu wamepostiwa wengi, wakina Ezekiel. Sasa ni katika harakati za kupromote biashara yake ya vitenge ama kuna kitu kingine nyuma pazia, japokuwa mwenye Esma hajaongea kitu, na huenda kwa sababu ni mtu, hii familia unajua ni ya Waswahili, hawawezaki kukaa na kitu mdomoni, moyoni, yani hawawezi kabisa, yaani sio watu wa kupotezea. Kwa hiyo huenda Esma atatupa jibu soon, lakini kabla ya kutupa jibu Esma, basi nimekusogezea huu dambu dambu ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kimetokea, na wewe basi utadropisha hapo comment yako ama utatoa maoni yako kuhusiana na hii habari. Unahisi ni namna gani, vipi, au ni kitu gani mpaka kinaendelea hapo mpaka Esma kuamua kufanya kitu kama hiki, kumposti Hamisa hivyo? Yani maisha yanaendelea. Endelea kutusapoti kwa kulike, kushare na kusubscribe pia. Sina la ziada, nikutakia wakati.